Amen.
Kumbe sio Dar es Salaam tu, nimeona pale Dar es Salaam kwa mtumishi wa Mungu pale Mwamposa. Hata sisi tulienda pale, tulikaa pale. Kwani nafikiri tuliona masaa alivyoenda. Tukaona tu ghafla, saa 8 inaenda na nusu. Alafu kuna ibada mbili, tulikuwa na ibada ya kwanza. Wengine wanaenda kuingia saa 9 kasoro. Sisi tumeanzia asubuhi kuja mpaka ile saa 9 kasoro. Hawa wanaingia saa 9 kasoro mpaka usiku. Saa 5 usiku ndio wanatoka pale. Sasa hii Mwanza anasema sasa unajua unachelewa kutoka, unachelewa kutoka, una kitu gani cha kufanya wewe? Sana sana ukitoka hapo unawahi kula tu ule uporo wako uliobakiza jana. Sasa si bora utoke hapo ukapate vitu vipya fresh. Ukapate mambo mazuri na furaha nyumbani, amani kule nyumbani. Ukasikia taarifa ya pesa, unaweka tu simu chini, unashangaa mtu anakupigia simu, bwana ile pesa yako nimekuingizia tayari.
Amen. Amen.
Unaweka simu nakwambia kile lile jambo lako liko na kwama tayari limetokea.
Amen.
Nilikuwa nakutafuta kwenye simu sikupata. Na hiyo ndio taarifa njema kutoka kwa Bwana.
Amen.
Tunapomkubali yeye anatukubali mbele ya Baba yetu. Hivi tuko hapa kwa ajili yake. Lazima afanye ya kwetu. Na naenda kufanya kwenye hiyo simu yako.
Hallelujah. Amen.
Hiyo simu naenda kuita hiyo.
Amen.
Naenda kuita.
Amen.
Aliyezuia lazima aone kwamba hataki kuzuia.
Jesus.
Ni amri sio ombi.
Amen.